Vatikani. Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma nchini Tanzania anayo kila sababu ya kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa matendo makuu anayoendelea kuwaonesha watu wa Mungu Jimbo Katoliki la Kigoma na hususan katika kipindi cha mwaka 2022. Jimbo hili limebahatika kumtoa Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kahama ambaye maisha na utume wake unanogeshwa na kauli mbiu ya kiaskofu ukweli na haki katika upendo, aliyewekwa wakfu na kusimikwa rasmi tarehe 4 Septemba 2022. Askofu Mlola tarehe 11 Agosti mwaka 2022 ameadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre na kilele chake ni tarehe 26 Septemba 2022 kwa kuungana na Askofu Beatus Urasa wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya zawadi ya daraja takatifu ya upadre Jumatatu tarehe 26 Septemba 2022 parokiani Irombo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Joseph Romani Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma hivi karibuni wakati wa kukamilisha mafungo ya mapadri wa Jimbo Katoliki la Kigoma amemteua Mheshimiwa Padre Evarist Anthony Guzuye aliyekuwa katibu wa askofu na katibu wa jimbo kuwa makamu wa askofu Jimbo Katoliki la Kigoma. Ataendelea pia kuwa paroko wa Janda na meneja msaidizi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Matiasi Mulumba. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huko kote nilikuwa na watarai ndugu zangu wa Jimbo Katoliki la Kigoma nchini Tanzania, lakini habari ya mjini ni kama ifuatavyo. Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma amemteua mheshimiwa sana Padre Achilles Narcisse Charukula kuwa katibu wa askofu na katibu wa jimbo, na kwa lugha ya Kiha atajulikana kama chancellor. Viongozi hawa wawili walikula kiapo cha uaminifu kwa kazi na utume wao mpya. Makamu askofu Jimbo Katoliki la Kigoma kakiri pia kanuni ya imani katika ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa tarehe 23 Septemba mwaka 2022. Mafungo yaliongozwa na Padre Rogasian Msafiri kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Katika kipindi cha juma zima, mapadri Jimbo Katoliki Kigoma walizama katika tema ya kumtazama Kristo Yesu, kimbilio na Mwokozi wao katika hali mbalimbali za maisha na utume wao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kutoka katika pango hifadhi za redio Vatikani, tujikumbushe kidogo kule tuliko toka.
Nitaziondoa nadhiri zangu mbele mbele ya wamchao Mungu. Wapole watakula kushiba na kumsifu Bwana. Wapole watakula kushiba na kumsifu Bwana.
Naitwa Frate Achilles Narcis Charukula. Nilizaliwa tarehe 2 Mei mwaka 1990 katika kigango cha Mtakatifu Luka Makere, parokia ya Makere, jimboni Kigoma, Tanzania. Mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 9. Nilihitimu elimu yangu ya kidato cha 6 mwaka 2012 katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo, Jimbo Katoliki la Kigoma. Masomo hayo yalitanguliwa na elimu ya kidato cha 4 niliyoipata katika shule ya sekondari Makere mwaka 2006 mpaka 2009, na kabla ya hapo elimu ya shule ya msingi ambayo nayo niliipata katika shule ya msingi Makere mwaka 1999 mpaka 2005. Kwa sasa ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili ya sheria za kanisa katika chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana, Roma. Ikumbukwe kuwa nimeanza masomo haya baada ya kuhitimu masomo ya taalimungu hapo hapo chuoni Urbaniana mwaka 2019, ambayo nayo yalitanguliwa na masomo na malezi ya falsafa niliyochota katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba. Wito. Safari yangu ya wito ilianza katika uchanga wangu nilipokuwa katika kikundi cha watoto watumikiaji altareni na kikundi cha utoto mtakatifu wa Yesu. Hakika ni katika kipindi hiki ambapo nilipenda sana kuwa padre katika maisha yangu. Nilivutwa na maisha ya mapadre waliokuwa wakihudumia parokiani kwetu Makere na kutamani kufahamu zaidi ni hatua zipi zinazoweza kumfikisha kijana kuwa padre. Aidha, nilivutwa na unadhifu wa mafrateli waliokuwa wakija kuhudumia parokiani kwetu wakati wa likizo zao, Mmoja wao akiwa ni gambera wa sasa wa seminari ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo, Padri Patrick Tarsisius Mahinja. Hii si kwamba nimesahau masifu ya asubuhi yaliyokuwa yakisaliwa na mapadri na masista baada ya misa parokiani hapo. Ni dhahiri kwamba katika malezi nimejifunza kuwa maisha ya wenye daraja takatifu ni zaidi ya viashiria nilivyoviona mwanzoni. Ni utumishi kwa Mungu na kwa kanisa lake bila kujibakiza, kwa kufuata mfano wa Yesu Kristo aliye kuhani milele. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, licha ya kufaulu vema mtihani wa kujiunga na seminari ndogo na kuchaguliwa, sikuweza kwenda na badala yake nilijiunga na shule ya sekondari ya kata iliyotajwa hapo juu. Hata hivyo, hii haikuzima kiu yangu ya kuwa kasisi wa kanisa Katoliki. Nilipiga moyo konde, ndoto yangu mtimani nikahifadhi. Katika hili shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na wito, lakini pia kwa mapadri waliohudumu parokiani Makere ambao si tu walinitia moyo kwa maneno na namna zao za maisha, bali pia walinielekeza na kunisaidia kujiunga na seminari ndogo ya Iterambogo kwa kidato cha 5 na 6, ambako huku wito wangu ulichanua zaidi. Katika muktadha wa maandalizi ya kupokea daraja takatifu ya ushemasi, nimechagua maneno ya Mtakatifu Tomaso Mtume, Bwana wangu na Mungu wangu, yanayopatikana katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya 28. Si tu kwa sababu tuko katika kipindi cha Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, bali pia ni namna yangu ya kukiri imani yangu kwa Yesu Kristo mfufuka, ambayo pia ni imani yetu wa Katoliki, imani ya kanisa ambayo twajivunia kuikiri na kuishuhudia. Aidha, ni katika kustajabia ukuu na huruma ya Mungu katika safari yangu ya wito, kwa wema wake mwingi alionionyesha. Ninamshukuru nikikiri imani yangu kwake nikisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Ninamstajabia Mungu nikitambua wazi kabisa kwamba si kwa haki yangu ninaitwa kumtumikia Mungu katika sakramenti ya daraja takatifu, bali ni kwa upendo na huruma yake kuu. Ndipo hapo ninapoungana na mzaburi kusema, ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru, ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza, tunayoyapata katika Zaburi ya 118 aya 28. Ninapomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na wito, na washukuru wazazi wangu Mzee Narcis Charukura na Felista Paulo Mapengo kwa kushiriki kazi ya uumbaji, na hivyo mimi nikazaliwa na kulelewa vyema. Pamoja na hao, na washukuru wadogo zangu wote kwa kushiriki vyema malezi yangu. Natambua na kushukuru mamlaka ya kanisa jimboni Kigoma, na hivi namshukuru sana Baba Askofu Joseph Roman Mlola, askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma, na waandamizi wake wote kwa malezi, misaada ya hali na mali, na kwa kukubali kwake kunipokea kati ya waklero jimboni Kigoma mara tu nitakapopokea daraja takatifu ya ushemasi hapo tarehe 1 Mei 2021 kwa msaada wa Mungu. Shukrani hizo zimwendee pia Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora aliyenipokea katika nyumba ya malezi akiwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Kigoma mwaka 2013. Na washukuru mapadre na watawa jimboni Kigoma na seminari zote nilizopitia, Iterambogo, Ntungamo, Bukoba na hapa Urbaniana, kwa namna ambayo kila mmoja amegusa maisha yangu. Ni ngumu kusahau mchango wa waseminaristi wenzangu, wema wa WAWATA jimboni Kigoma, taifa lote la Mungu na wote wenye mapenzi mema. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Kutoka studio za Radio Vatikani ni Frate Achille Narcis Charukura, Chuo Kikuu cha Kipapa Urbaniana, Roma.
Miisho yote yote ya dunia na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia, jamaa zote za mataifa watamsujudia.
Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.